Jambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari kuhusiana na hii ndege ambayo ilikuwa inawasafirisha viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ni ndege ambayo watazamaji wangu sio mara ya kwanza kuonekana ikiyumbayumba ama iking'ang'ana kupaa angani. Kwani ni kipi ambacho kilitokea watazamaji wangu mpaka hii ndege hatimaye ikapata stability, ikapata momentum na kupaa angani? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji wa Kenya wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na hii ndege ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo sio mara moja na sio mara mbili watazamaji wangu, imekuwa ikionekana kwa kweli inang'ang'ana, inapambana sana kupaa angani. Yaani kabla haijapaa watazamaji wangu, imekuwa ikionekana inasumbuka, imekuwa ikionekana ni kama haitaki kupaa, alafu dakika ya mwisho unaona ya kwamba hii ndege inakuja inapaa angani, ili hali viongozi wanaendelea kuitumia. Wakenya wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na usalama wa hawa viongozi ambao wamekuwa wakitumia hizi ndege. Hatujui ndege zimezeeka ama hatujui ni ndege ziko na shida gani, kwa sababu hizi ndege watazamaji wangu huenda zikakuja kututia tena taabani. Tunapoelekea mbele, ni lazima viongozi wajue vile ambavyo wataendelea kuzitumia hizi ndege kuhakikisha kwamba maisha yao yamo salama, kwa sababu ni hizi ndege watazamaji wangu tunajua vile ambavyo zimekuwa zikisababisha visa vya mauaji, vimekuwa vikigharimu maisha ya viongozi wetu hapa nchini Kenya, kuanzia pale mwaka wa 2024 tulipompoteza Chief of Defense Forces Francis Ogolla, tukampoteza mwingine kule Emurua Dikirr na viongozi wengine mbalimbali watazamaji wangu wamekuwa wakiteketea kutokana na hizi ajali mbaya za ndege ambazo zimekuwa zikitokea hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa kwanza mtazamaji wangu uweze kujionea vile hii ndege ilikuwa inayumba yumba, ilikuwa inaonekana ni kama iko na shida fulani wakati ilikuwa inataka kupaa na kuondoka kwenye lile eneo. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Sijaiona ndege inahangaika hivi.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hiyo ndiyo ndege ambayo iliweza kutumika na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Tukiachana na hizo habari za hiyo ndege, watazamaji wangu, leo kwa mara nyingine viongozi wa UDA waongozwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula pamoja na Kimani Ichung'wah na viongozi wengine mbalimbali kutoka kule Bonde la Ufa walikuwa kule maeneo ya Kericho katika ziara zao za kisiasa, ziara zao za maendeleo na kuendelea kukambenia chama cha UDA. Lakini watazamaji wangu, kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba kuna baadhi ya wamama ambao wako stranded kule Kericho mpaka wameamua kuelekea mpaka kwenye ofisi za gavana waone vile ambavyo watapata usaidizi kwa sababu hawana usafiri wa kurudi manyumbani kwao. Nataka nikupatie fursa kidogo uweze kumsikiza kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akizungumza siku ya leo kule Kericho ambako walikuwa wameenda katika ziara zao za kisiasa pamoja na
Tuingie kwa SHA ile ambaye itaweza kugharamia matibabu kwa pesa zaidi kuliko ile 3,200 NHIF ilikuwa inatulipia. Sasa Wakenya Kenya mzima wameona ya kuwa SHA inawalipia pesa, inagharamia matibabu kwa pesa zaidi kuliko NHIF. Tukawaahidi barabara ambayo ilikuwa mnasumbuka sana ikifika Disemba kutoka Rironi Mau Summit mpaka Malaba itajengwa. Ukienda Naivasha barabara inakuja na itafika hapa Eldoret ikielekea Malaba. Tuendelee tusiendelee? Hiyo ndio kazi tuliwaahidi na ndio kazi tumekuwa tukiwafanyia. Wale wanafiki wa kisiasa, wale nimeita political scavengers, political scavengers who have no plan, who have no agenda, who have no vision for Kenya. All they have are insults, propaganda na mambo ya matusi, wakizunguka wakisema sijui one term, sijui Kasongo, sijui must go. We are here to tell you, our brothers, William Ruto and Kenya Kwanza and the broad-based government is here to stay. Kweli si kweli? Wale watu mkiwaangalia, jameni, muangalie yule mtu amekuwa kwa serikali miaka 40, sijui 50. Nimesikia ile kazi kubwa amefanya ati ni kujenga jela moja. Mtu wa kujenga jela moja Kenya mzima miaka 50, huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mkabila na yeye kazi yake tu ni kuzunguka akieneza chuki na uvumi na mambo ya siasa iliyoachwa na wakati. Huyo anaweza kushindana na William Ruto? Yule mwingine mulisikia akifika hapa Eldoret na hii kelele yote, atakaa kwa gari na
mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Kwa kweli UDA inaendelea kupambana na ni kama imeanza kujitosa sasa kwenye kampeni rasmi, kwa sababu uchaguzi wa mwaka wa 2027 umeweza kukaribia, na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa wasiwasi ama kuwa tishio kwa hii serikali ya Kenya Kwanza ni aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na kwa hivyo ni lazima waweze kuanza kampeni zao mapema, waendelee kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza, waendelee kuuza ajenda za two term. Lakini je, kweli wananchi wako pamoja ama wanajitokeza kwa sababu wanakuja kupata kitu fulani? Unajua siku hizi wananchi hawawezi kataa kujitokeza, wamekuwa wakisafirishwa kutoka maeneo ya mbali, wanabebwa mpaka na buses, wanabebwa, wanasafirishwa, wanaletwa maeneo ili wakuje kuhudhuria hizi mikutano za UDA. Lakini wakitoka pale unaona ya kwamba mambo yanabaki kukua one term. Na kwa mimi hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kuidhibiti hii United Opposition kabla ya mwaka wa 27. Mnaona kweli William Samoei Ruto atafaulu kumdhibiti Rigathi Gachagua na kina Edwin Sifuna kwenye huo uchaguzi ujao na kuwashinda aweze kupata muhula wa pili? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.